Kwenye taarifa ya kutamausha ni kwamba watu 10 wamethibitishwa kufariki Ijumaa hii huku wengine 23 wakisazwa na majeraha mabaya kwenye visa vitatu tofauti vya ajali katika maeneo bunge ya Soy, Likuyani na Lugari. Ametuandalia taarifa hii Amunya Otieno.
Kwenye ajali ya kwanza watu 10 wamethibitishwa kufariki huku wawili wakisazwa na majeraha katika ajali mbaya barabarani iliyohusisha matatu na lori la kusafirisha mizigo katika eneo la Chemoset kwenye barabara ya kutoka Kitale kuelekea Eldoret, eneo bunge la Soy, kaunti ya Uasin Gishu.
Nissan ilikuwa inatoka side za Nangili, roli nayo inatoka side za Eldoret. Tukiwa ndani ya nyumba tumesikia kelele. Kukuja tunakuta roli imepanda juu ya Nissan. Hakuna hata ambulance. Tumelia hapa mpaka tumechoka.
Lori inapanda katika Nissan mpaka watu wanakufa kifo mbaya. Tunasikia uchungu.
Ni sherehe lakini imebadilika, imekuwa ni mauti. Tunasikia uchungu manake Nissan imenyonga, Nissan mzima imenyonga watu 10 na zaidi.
Akithibitisha kisa hiki, kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Soy Henry Zuma amesema watu 9 walifariki papo hapo huku mmoja akifariki alipokuwa njiani akikimbizwa hospitalini.
Watu 9 wamekufa hapa kwa hiyo accident na mwingine amekufa akiwa hospitali, akiingia hospitalini. So kwa saa hii watu 10 wameaga dunia kwa hii ajali, wanaume 5 na wanawake 5.
Kwenye ajali ya pili, hatua chache kutoka eneo la mkasa wa kwanza, watu 11 walijeruhiwa baada ya matatu waliokuwa wakisafiria kutoka Eldoret kuelekea Kitale kupoteza mwelekeo na kuanguka katika eneo la mtoni hatua chache kutoka soko la matunda eneo bunge la Likuyani.
Magari kangaroo shuttle zimegongana karibu sijui 30 kwa mwezi mmoja. Sasa tunashangaa kwani barabara iko na deni ya nani?
Mimi ni dereva ya gari. Hii barabara inatutesa. Jana hata nilikuwa natoka na gari Likuyani, gari ingeninyongea hapa tena. Hii barabara ni ndogo.
Ukiangalia barabara zenyewe kando zinabomoka. Hata gari kimiss control kidogo, iwezi enda mahali isimame.
Tumechoka, tumechoka. Serikali watushughulikie. Rais wanatumia ndege, wanapita hapa, hatengenezi barabara kutoka Eldoret mpaka Kitale. Kila wakati hapa watu wamekufa, wamekufa. Leo watu 10, lori inapanda juu ya Nissan kwa sababu ya barabara ni ndogo. Watengeneze barabara. Tumechoka kulia.
Na katika kisa cha tatu, watu 10 waliokuwa wakienda kushiriki mashindano ya kwaya walijeruhiwa baada ya gari aina ya pickup walimokuwa wakisafiria kupoteza mwelekeo na kuanguka katika eneo la Majengo katika barabara ya kutoka Majengo kuelekea Lumakanda, eneo bunge la Lugari. Kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Soy Henry Zuma ametumia fursa hiyo kuwashauri madereva kuwa waangalifu na kuzuia ajali za kiholela.
Madereva wetu wawe waangalifu wakati wanaendesha watu kurudi kazini. Usiangalie haraka ya kupeleka abiria, angalia usalama wale wa abiria. Tuwe waangalifu tu watu tunabeba watu wakati watu wakirudi kazini. Maisha yetu ni bora zaidi kuliko haraka yetu.
Joseph Amunyotieno, West TV Soy, kaunti ya Uasin Gishu.